Unajua analala kwa zile Airbnb za Kayole zenye ziko na kunguni.
26.
Nikule si mtu mgawie hata manguo, inaonekana hana manguo. Huyo nani? Huyo bwana ya sister yako, huyo in-law yako.
Anachanga, anataka kurudi Qatar, anachanga.
Mtumanishie manguo shwali. Ni ile t-shirt, ile shati moja nilimuona nayo 3 days ago. Ndo anamulikwa nayo mpaka saa hii. Kwani aoge ako mchafu aje? Je, for real. Aki mpeleke manguo, hata mtumanisheni manguo aki abadilisha aoge. Mimi ndo observation nimeona ni in-law wako, hata ukimkataa huyu amechaguliwa.
In-law wa nani? In-law wa nani wewe? In-law wa nani?
Ni wako, huwezi mkataa.
In-law wa nani?
Kama ni huyu amechaguliwa, ni huyu amechaguliwa.
In-law wa nani? Wewe ni komo. Kama ni huyo hata siwezi ita in-law kama ni huyo.
Sasa kama ameshachaguliwa na roho ya Cindy, itabidi ukubali.
Shauri yao wamechaguliwa kwa tamaa za hisia za mwili zao, si kukua.
Ya, lakini acha nikwambie, huyu sister yako aki mwenye ata settle na huyu sister yako ataona stress. Sister yako ni chizi. Unasikia kwa marriage ni kukali. Cindy. Cindy anaweza kutesa kama bwana mpaka uitale. Ule hata anaweza kosa kukupikiaga chakula. Anakwambia umetoka wapi sahi? Kakule huko penye umetoka. Kwenda koma bibi wako umetoka huko. Mimi nakwambia bibi, ukishinda kwa bibi yako anataka kukukalia.
Guys, mtoe guys wangu zero eh. Niko na gift hapo nimemuona best yangu.
Anaweza kukukalia. Mimi hata namuogopa. Anyway, kama umetoka ni sawa.
Na mwiti unakuja tu wakati nimetoka.
Mimi acha nikwambie, mimi hata nimetoka kuona game ya Man U. Hata siwezi kudanganya, hata sijui ni nini ilikuwa inaendelea. Hata ukiniuliza ni nini ilikuwa inaendelea.
Usiwahi tamani kufa kivyako, kufa kivyako, elewana na mapolisi.
Kama umeona pesa iko juu ndio at least, but kuwaita wangekuja hapa content wana gain coin. Ndio maana niliambia polisi mtu yote asikuje. Hata huyo mama mwenye alikuwa nadhani ana negotiate sijui anaitwa sijui nani.
Usiwahi kubali. Hebu mnitumie Swan Roses. Niko na deni saa hii almost yes.
Nimekopa,
Kuna mtu amenikopesha
7000 deni yenye niko nayo saa hii. Na hakuna rafiki yangu mwenye amenisaidia yoyote, ni popular. Popular only. Popular only. Lipstick ulitoa wapi? Sasa lipstick natoa wapi? Tafuta job. Nakuanga na kazi. Si ati sina kazi. Hata nilikuwa ni ui. Niingia TikTok na sijamaliza. Na watu wenye wamenitumia do, kuna deal ya yenye walikuwa wananipea. Snow White hajanisaidia. Snow White si amekuja kutangaza na alikujanga kwa live akasema, Evans, nimekutumia pesa, enda ununue pombe. Hivi hivi juzi. Si hata juzi. Si hata hii weekend.
Si hata hii weekend. Si 15.
Snow White alinitumia 10,000. Juzi, juzi tukaingia kwa live yake akasema nichukue 2000, akanitumia second cash ilikuwa ni
3000. Akaniambia alituma 10, akaniambia niende ninunue pombe kama rafiki yangu alikuja tu from nowhere.
Akasema Evans,
chukua hii 10,000 uende ununue pombe.
Nikasema sawa. Mimi si nikachukua, si hata hiyo pombe sijui nilikunywa na kina nani huko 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 huko. Nikaenda nikanunua pombe guys. Juzi akatuma akasema bas Evans, I'm sending you more money. Eh? Collins ameniona.
We, nimeambia unaniita bro, ni aje?
Mimi nakuitia nini?
Ah, sawa, nishuka basi, asante. Pole pole kwa kukaa kwa jela. Ulikuwa unafikiria ni kurahisi, hata ungeita ikasolea
But Collins, niliambia mtu anichangie kweli.
Evans, wacha nikwambie, sitaki kuingilia familia yako na Cindy. Lakini
Sema ukweli.
siwezi sema uongo, sio unanijua. Naitwa Collins Okomondi. Tukiwa kwa platform ya Cindy, ulikuja kukuja Cindy akakuuliza Evans Enango, na you talked on Kijaluo the whole life. Na issue pale ilikuwa ni umeshikiwa nini? Yenyewe ukawa hapo ukasema mimi Evans Ayugi nimesikiwa bangi. Ukasema hivyo, you are very honest, right?
And why should I lie?
Na ukasema ile kitu nimesikiwa ni kitu yenye naweza solve mimi mwenyewe, si ndio?
Yes.
Hata mimi nilikupigia, I think I'm the first person who called you. Ukaniambia zote, ukasema Kolo, msikuje, hiki tunaweza solve hadi uwe kodgi awuogi. Mimi nikanyamaza. So sijui mchango imetoka wapi. Sema kwamba eti ni mboka. Nikapanda kwa Mali Safi conversation can support me. Nikajaribu kusema Kolo changa, wakasema ati mimi ni muisi, ati nakulanga watermelon.
Huh? Poa.
Ha? Ati kwa live. Ati juu na support Evans. Guys, sasa Evans ako wapi sahi? Si ako home? Ha? Si ako home? Evans, hebu tukuchangia hapa, umetumia pesa ngapi tukurudishie?
Naendelea tu bro.
So pole sana, pole anyway, pole. Na
Kolo, Kolo, this is the truth. Unaona? Kolo, unajua mimi saa zingine nikiwa na stress hata wewe huwezi juanga.
why is
Si unaniuliza saa zingine hata tukiwa na wewe huko kwa pool unaniuliza Evans, are you okay?
Nikapokea kidogo nikuelezee, where is the phone? Nikapokea very important message. A very important person on this platform anauliza Kolo, enda privately kwa Evans, unipee simu niongee naye muulize shida ni nini. Alikanilipia akaniambia Uber mpaka huko ni macha, akaniambia nakutumia. Kidogo kidogo anaona Evans ako live. Hata nimetoka kuongea naye sasa, ananiambia wachana nayo. So kuna mtu alikuwa anataka kukusaidia, ungetoka tu.
Collins, hii nimefight mimi kimimi. Nimefight hakuna.
Ungetoka tu wewe mwenyewe ungetoka, lakini shida ilikuwa nini? Hebu nieleze.
This is the truth. Nilikuwa kwa nyumba live. Ha? Kolo, unanijua. I don't smoke ati ili ya kuenjoy.
Yeah, I know you've been smoking for long and I know you don't smoke.
Normally, nikiwanga na stress I just want to be me. Unaona? Hata tukiwanga huko huko unaniulizanga saa zingine unaniuliza Evans, are you okay? Saa zingine unanipatanga nimezubaa. Like nafikiria vitu mingi. Unaona? Na sikukuwa sawa. Unaona? So of course rider wangu alikuwa Ruaka huko chini. Ya kukamiti. Rider wangu alikuwa huko chini. Akaniambia Evans, it has been long since uorder hii kitu. Kumbe huyu jamaa ameshikwa kama anapelekea mtu mwingine, au polisi wakamwambia ili tukuache wewe uende, tupee watu wenye unakuanga una deliver hao watu. Unaona? Ndiye akanipigia. Kumbe ananipigia ili aniseti kwa masanse. Unaona? Nikaraida mwingine kanakanga tu hapo kwa station. Kumbe yeye ameshikwa, anataka sasa atoe watu wenye amekuanga. Sasa kunipigia, amenipigia nikiwa live Kolo. Nilikuwa live hapa on TikTok. Nilikuwa nisha long yangu si ndio ile. Nilikuwa nimeprepare hata viatu ndio hii. Nimeenda station na Crocs, hata viatu nilikuwa nimesha prepare, natoka hapa naenda na Popular kuwatch mpira Paris. Unaona? Enye nilikuwa nimeshatenga pesa kando. Sasa unaona? Sikuhitaji changa yoyote, kuchanga yoyote mwiti. Unaona? So mimi rider kukuja, mimi najua amedeliver, yeye ndiye amenicall. I still had some. Unaona? Juu ameniletea kitambo. So na nikichukuanga nachukuanga tano na naweza maliza naye hata 2 weeks ama 1 week. Unaona? Sasa huyu rider ndiye ameshikwa,
Kushikwa akipelekea mtu, unaona, akanipigia simu ili aniseti. Juu anajuanga mimi natuma bulk, labda nitamtoa kwa hiyo ngori.
Sasa si hao mapolisi, polisi mmoja akachukua bike yake, mmoja akamweka kwa hiyo Probox. Akanipigia simu nikiwa live, hata sikukuwa nimemute. Popular was here. Unaona? Popular was here. So kunipigia nikamwambia, we basi mwambie alete tu. Unaona, tulikuwa live, sisi tuna enjoy. Mimi nikamwambia, nikamtumia do Hapa hapa. Na hata hiyo do nilikuwa nimetumia hii live ili tu ya joke. Unaona? Unasikia? Nikamtumia 750. Kumbe huu mtu ako huko. Si akaenda akachukua mali. Kuleta mali, natoka tu kwa gate hivi. Natoka tu kwa gate. Pingo. I'm like, who are you guys? Introduce yourself. At first you are restricted, you are arrest. Una resist arrest. Unaona, which is a very big offense. Sasa I had to kubali na wao. Nikaambia Raida, basi enda unifungie kunyumba, unilete na simu yangu. Ameenda. Kwenda huko nikasema siwezi enda na huyu, na huyu ndio baada ameleta hizi vitu na hata baada amebeba. Unaona? Sasa mimi mnanishikia nini? Unaona? Kuuliza hivyo at first wakaniliambia English mingi, si unajua tu mapolisi. You are resisting arrest, that is 5 years in prison, sijui nini nini. Nikatoka. Ikakubali niende na wao. Kwenda station wakaniingiza ndani. Kumbe sijui Cindy akapata wapi information. Akanipigia nikamwambia hii ni kitu kidogo, wacha ni solve. Munajua Cindy. Hii ni kitu kidogo, wacha ni solve. Na nikikuwa nataka doi zingine nitakukopa nikurudishie leo by jioni.
Sikutaji mtu anichangie guys. I swear before my living God, naweza beba Biblia.
Unaona? Hata Kolo ukinipigia nilisema mnichangie kweli? Hakuna. Nimekwambia mimi hii ni kitu kidogo, wacha ni solve na hao mapolisi. Juu nilikuwa nitatoa, nilikuwa nadhani nitatoka hata na 5000. 5000 naweza ambia hata Popular nitumie. She's my friend. Unaona? Kwa kwenda huko nikaandikiwa kesi, nishatolewa viatu, nishaingizwa kwa makojo. Nikawauliza naweza pewa simu kweli? Nikapewa simu. Ndio na join kwa hiyo live yenu, Cindy ananiambia nachanga. Nikampigia simu mimi mwenyewe. Nikamwambia Cindy, nitumie 4000 nikirudi kwa nyumba na kurudishia. Unaona? Juu nilikuwa nataka like niitishe kwa mabeste kidogo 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 kidogo, ndio nikifika kwa nyumba nifanye nini? Nirudishe. Mtu mmoja ndiye ameask, amenitumia pesa 4000 Kenyan shillings. Popular. Popular ndiye amenitumia 4000 Kenyan shillings. Zingine nimepigia marafiki wangu, Michael Waka akanitumia 7000. Nikapigia mwingine akaniongeza akaniongeza, yote ikafika 15. Nikafuliza ikafika 14. Eh? Prince Mwiti, tuheshimiane bro. Mimi si mkora, mimi si taptapingi, sina haja ya coin, sina haja ya pesa. Please. Unaona? Unasikia Mwiti? Sinanga haja na nini, na kuanga tu kivyangu kwa live yangu. I'm not even your competitor in this platform. You're just my friend because we normally vibe na imetoka kitambo. Sawa? Siko hapa Mwiti please kwa ajili ya mchango ama nini. Tuheshimiane tu bro. Tuheshimiane. Wacha kuweka mambo ya familia. Kama unachambananga na Cindy
Ama unakosa kupenda Cindy, kutokukosana yako na Cindy mimi usinilete. Sawa, heshima yenye ulikuwanga nayo kutoka kitambo na mimi tukue tu na hivyo.
Please. Sijai korofesha mtu, sijaibia mtu. Kuja tupigane basi. Juu unajua we ni mdogo hata huwezi simama mbele yangu tupigane.
Continue, bro.
Unaona? Sasa Kolo, that is how I got help. And I negotiated with them from 30,000. Kwanza walikuwa wameanza 50. Nimeongea ongea ongea ongea, wakachukua, nikapata hiyo pesa, wakaniambia end withdraw. Tena nikapunga fingo, nikaenda withdraw, nikarudi, I paid. Nikatoka.
Okay, hold on. Are you saying that the police officers handcuffed you and left you leave the and perhaps and let you leave the police station?
English mine nidwa kelo mag interview wago. Nilifungwa pingo, nikaenda nika withdraw au Kolo.
Okay, wacha nikuulize kwa Kiswahili, pole kwa Kiingereza. Unajaribu kusema ulifungwa pingo ukaambiwa uende utoe pesa.
Si ndio? Si unaenda unatoa pesa. Kwani pesa police station gani ushaiona mtu analipa na M-Pesa? Inakuanga cash. Inakuanga cash.
Continue, continue, continue.
So that is all. Nikatembea kutoka Ruaka mpaka mguu, nikinyeshewa mpaka kwa nyumba, ndio huyu nikafika hapa. Yes.
Sijapanda hata bike. Hata nywele yangu ndio hii bado iko na maji. And that's all. Thank you.
Aya, so
Mwenye amenichangia huyo ni mwenye amewadanganya.
watu
Sijaituma mtu akuje achange.
walikuja kucomplain, watu walikuja kucomplain,
Sijatuma mtu akuje achange. It was my mistake. It was my own cross. I have carried it as my own without nobody else.
watu walikuja kucomplain
Well, nobody has a right kunitusi, nobody has a right kunisema sijui nini nini. That is what happened. Yeah.
Watu walikuja kucomplain kwamba Cindy wamechanga kwa Cindy, pesa ilikufikia.
Ni kuscreenshotie messages za M-Pesa zangu. Uone watu wamenitumia do. Hakuna. Nobody from TikTok. Ndio hii. Hata M-Pesa balance ni zero. Hakuna. Hakuna. Hakuna hata shilingi ya maTikTok imenifikia. I swear before my living God. Unaona? Ndio hii. My M-Pesa balance is zero. Hakuna mtu mwenye amenitumia pesa ndio hii. Nimekwambia pesa zenye imetumwa kwa M-Pesa ni Popular peke yake.
So since morning you had 0.00 in your M-Pesa account since morning.
No, I had 1,919. Yes. Thank you so much, Kolo.
Aya, kabla uende, one more thing kabla uende, kuna kitu hujanifurahisha na mimi nasema hapa, naitwa Collins Oko Mondi, niko Kayole Nyamavila, namba iko kwa bio.
Sawa.
Snow White, next time ukisaidia mtu, najua Evans hawezi kuambia juu Evans maybe na kulamba mkundu.
No. Wacha ni clarify about that before
Tulia, wacha tu hiyo, wacha mimi ndio nimeleta topic, wacha niongee ndio uongee.
Snow White hajanitumia hata shilingi.
Wewe tulia, nyamaza nikuongee.
Alinitumianga pombe.
Wewe nyamaza niongee. Wewe unamuogopa. Mimi ndio simuogopi. Next time ukisaidia mtu Snow White kuliko sijui jana nimemtumia 10,000, last month nilimtumia 100,000, last year nilimtumia 5,000, at leo amekutumia 5,000.
Taki.
Amesema in less than 12 hours amekutumia total of 15,000. So this is what I want to say.
Akuje na M-Pesa, akuje na
This is what I want to say. Number one, I know Snow White.
wait. Before wacha hata mimi niongee.
I will.
Kolo, wacha niongee about Snow White. Snow White alikujanga kwa live yangu akasema, "Evans, nimekawia sana kukupea zawadi." Si unamjua? Sijui alikuwa na wasichana wengine hapo. Akaniambia, "Evans, kuja nikubaie, nipe namba nikubaie tei." Unaona? Tei. Mimi hata yeye hakunitumia, akaambia msichana mwingine anitumie. Unaona? Huyu msichana akanitumia 10,002. 10,002, na hata si leo. Ilikuwa sijui ni Thursday ama ilikuwa Wednesday huko. Unaona? Hiyo Wednesday ikafika juzi, hiyo siku yenye amebaia kina Nyakwar kitu. Akaniambia sijui ni 3000 alinitumia, alafu akaniambia, aliambia huyo msichana nitumie 3K. The same same, sijui tulikuwa tunaongea nini. Unaona tu story venye tunaweza story, mtu akataka akatena akaambia huyo msichana nitumie 3K. Na kwa hiyo 3K akaniambia nitumie kina Nyakwar 2000. Did I send or not? Mkiwa hiyo siku mnalewa na King Master, hiyo siku yenye mnalewa pesa ya food, akasema she cannot transact, nitume.
Unfortunately, I never ate anything. I never knew about the money. So
Yes, akaniambia please, kwa ile pesa yenye nimekutumia 3000 chukua 2000 tumia kina Nyakwar. Nilikuwa live nikawatumia. Sasa 1000 ndio nilikuwa nimebaki kwa pesa zenye Snow White alinitumia kwa maisha yangu ni 1000 peke yake.
yeah, so ile kitu nilikuwa nasema hapa, hata sikuwa na kuattack. Nilikuwa naongea na Snow White nikiwa kama Collins Omondi that kuna kitu sifurahiangi kwa hii dunia.
Acha kubrag please.
Usiwahi saidia mtu and you go around telling people that I sent her this, I sent him this. No. Sema tu Evans, kitu angesema ni Evans, you have my number, ungenipigia.
Nobody, no TikTok has been sending me money.
Hivyo full stop. To mean that anaweza saidia. I hate it when you go around telling people that juzi, umejua ana discourage mtu alikuwa anataka kukusaidia. That is the goal.
Yeah?
Kuna mtu alikuwa anataka kutumia pesa na akisikia Snow White akisema kwamba alikutumia pesa one hour ago, Anasema Snow White alishatuma. So simuongeleshi kwa ubaya. Na muongelesha ajue asikuje kusema online ati yeye ndio alitumia Evans pesa one hour ago. Mtu one hour ago na akishikwa hiyo one hour unamtumia 5000 na anataka 4K, we will assume bado wako na hiyo pesa. Unaona? So si vizuri kukuja kusema online anytime you help somebody unakuja kusema umenitumia. Mimi hata pesa nilitumiwa sijui kwenye iko. We have bills, we have things to pay, things to eat. Mi napenda chakula. So pesa tuwekee kwa mfuko inakaa hapo ati inangoja mtu. Sawa? Yeah. So ile kitu iko Snow White na kuongolesha kama Collins Omondi, si kama Evans. Ndio maana nimeomba Evans anyamaze. Sijafurahia hiyo. Wacha kusema kushinda umesema nimemtumia. Kama ulimtumia unasahau, tenda wema na unyamaze. Tafadhali, tenda wema.
Haya, Kolo tutaongea, acha mimi nioge nilale.
Haya, wewe oga ulale. Pole wewe na wewe.
TikTok itanipea pressure. Kitu kidogo hivi.
Hapo Mwiti. Mwiti ndio mwingine. Mwiti ananicharaza na hata
Ajui nini inaendelea. Hataki kunielewa na yeye anashaanza kunitusi. Ajui ni nini inaendelea. Hii familia ni mwizi. Familia gani Mwiti?
Kuna hata siku yenye utai hata hapo na uja request. Kuna moderator wangesha kupika haraka haraka.
Sema nani amesema familia?
Wewe unipendangi. Kitambo hadi kwanga unanikrashia.
Eh, nani amesema familia? Mimi acha nikwambie, mimi nachambana na watu kwa comment section. Kuna mwingine ameniita certified beggar na mimi nikamwambia hata yeye aingie live to beg na yeye. Ai, si ni mtu watu kwa comment section ananiambia mimi ni omba omba. Ai, sasa ni kuomba omba, kwani iko nini? Mimi hata sijali. Mtu sasa akiniambia mimi ni omba omba ati naombaga ombaga, na mimi nikamwambia na hivi wewe uko na familia ya wezi. Pia yeye kuna familia ya wezi. Mimi sijasema wewe ni mwizi. Na mimi na si ni ukweli. I am a proud beggar and I don't care. Pia uko na akaunti yako, ingia ubeg. Pia Kolo amebeg akatumiwa pesa ya kutoka. Wewe jaribu ushikwe.
Mbona hata hawajanitumia wanafanya na kopa 8000.
Wewe mwenye unaniita beggar, wewe jaribu ushikwe uoze Kamiti. Kama Kolo ameshikwa na akabeg na ameshatoka ametolewa miti. Wewe shikwa hapo chini ukiniita beggar omba omba. Uone kama utalala Kamiti, utaozea Kamiti. That is the difference. Wewe niite omba omba, uniite nini? Utakuja wewe utanipigia simu wa kwanza ukiniita beggar ati omba omba. Utanipigia simu wa kwanza mwambie Mwiti nitumie 5K nikutumie.
Huyu ndio mwenye amenisaidia kwa watu wote, huyu tu peke yake.
Usisahau hivyo. Ya, sasa ungenipigia unanga namba yangu, usingenipigia.
Niko nazo zote mbili. Sasa nikupigie ndio
Sasa mimi na Deva.
Ndio nitusi.
Deva, no, mimi sinanga drama. Mimi sinanga drama. Imagine mimi unaniambia oh nimeshikwa.
Mwiti turudi tu chini.
Sikiza. Na kucheka, sikiza.
Nikikupigia tu Mwiti nitumie 8000.
Mimi ungeniambia umeshikwa na kucheka na kata simu. Ningecheka tu umeshikwa alafu nikate simu. Hivyo tu. Ya, ukipata tu nini, unanipigia simu tu unaniambia.
Alafu kuje unifungulie live unicharaze. Difference yako na Cindy
Siwezi. Imagine mimi sina hiyo, siwezi kuja kukucharaza. Anyway, pole. Kwani sasa unataka kunikuulize, mtu akishikwa hii TikTok mzima inatetemeka. Wangapi wanashikwa saa hii? Mtu anashikwa mnatetemeka, hii TikTok mzima inakuwa breaking news. Ati Kolo Adani, Evans arrested. Sijui nani arrested. Nani arrested? Ah. Kwani kushikwa si mwisho wa dunia pia nyinyi?
Si kila mtu ni celebrity huku.
No, like sasa mimi naelewa, but sasa what I'm not getting is what is the big deal ya kukuwa arrested? Like sasa unaenda kuuliwa.
Wawa, na hata hao watu wenye wamenipigia nimewaambia hii kitu isikue TikTok.
Yeah. Najua wewe upendi vitu zako ziko TikTok.
Mimi nimewaambia hii kitu isikue TikTok.
Yeah.
Wao wameenda wakafungua live
Unajua tu ni sister yako, sister yako hawezi nyamaza.
Sister yako si unajua anyamazangi. Huyo ukimwambia alo niko hivi, amefungua live next minute.
Hata umwambie alo nikopeshe hata 5,000 yana ichange inakuwa shida.
Huoni venye sister yako ameaibisha, ameaibisha huyu mwanaume. Na acha nikwambie. Kwani huyu mwanaume ako na sister yako aogi? Nimemwona na the same t-shirt nini? The same shirt kuanzia nini kwa na wako kwa zile nini za Kayole. Unajua analala kwa zile Airbnb za Kayole. Zenye ziko na kunguni.
Sita.
Nikule si mtu mgawi hata manguo inaonekana hana manguo. Huyo nani? Huyo bwana ya sister yako, huyo in-law yako.
Anachanga, anataka kurudi Qatar, anachanga.
Mtumanishie manguo shwali. Ni ile t-shirt, ile shati moja nilimuona nayo 3 days ago. Ndo anamulikwa nayo mpaka saa hii. Kwani aogi ako mchafu aje? Je, for real. Aki mpeleke manguo, hata mtumanisheni manguo aki abadilisha aoge.
Huwezi.
Mimi ndo observation nimeona ni in-law wako, hata ukimkataa huyu amechaguliwa.
In-law wa nani? In-law wa nani wewe? In-law wa nani?
Ni wako, huwezi mkataa.
In-law wa nani? In-law wa nani?
Kama ni huyu amechaguliwa, ni huyu amechaguliwa.
Wewe ni kome. Kama ni huyo hata siwezi ita in-law kama ni huyo.
Sasa kama ameshachaguliwa na roho ya Cindy, itabidi ukubali.
Shauri yao wamechaguliwa kwa tamaa za hisia za mwili zao, si kukua.
Ya, lakini acha nikwambie, huyu sister yako aki mwenye ata settle na huyu sister yako ataona stress. Sister yako ni chizi. Unasikia kwa marriage ni kukali. Simp. Cindy anaweza kutesa kama bwana mpaka Uitali. Ule hata anaweza kosa kukupikiaga chakula. Anakwambia umetoka wapi sahi? Kakule huko penye umetoka. Kwenda koma bibi wako umetoka huko. Mimi nakwambia ukishinda kwa bibi yako anataka kukukalia.
Guys, mtoe best wangu zero eh. Niko na gift hapo nimemuona best yangu.
He, anaweza kukukalia. Mimi hata namuogopa. Anyway, kama umetoka ni sawa.
Na Mwiti unakuja tu wakati nimetoka.
Mimi acha nikwambie, mimi hata nimetoka kuona game ya Man U. Hata siwezi kudanganya, hata sijui ni nini ilikuwa inaendelea. Hata ukiniuliza ni nini ilikuwa inaendelea, sasa nilikuwa na type hapo familia ya wizi, juu unaona watu wana type. Acha nikwambie ukweli. Sijui hata ni nini ilikuwa inaendelea, acha nikushe ukweli. Hata mimi nikiandika hapo familia ya wezi, sijui ni nini ilikuwa inaendelea, acha nikwambie sasa ukweli. Mimi hata ndio nimeshikanisha story baadaye. Anyway, pole kwa kushikwa. Ya, so umekula sapa.
Ati Cindy ametumiwa 30K. Ni yake, shauri yake. Mi sitaki hizo pesa.
Ya. Sasa Cindy ametumiwa 30K.
Alichanga kwa live yake, mi sijapata pesa.
Hey. Anyway, wewe umekula.
Mm.
Acha nikwambie Evans. Unajua unakonga type yangu. Kwanza Evans ukismile unanichizi changa. Evans, umenisahau. Unakumbuka 2 years ago tukimeet nini? Tukimeet huko nini Quiver. Unakumbuka ukiona nikujia? Unakumbuka venye nilikuwa nimekucrushianga hizo enzi. Evans, unaniambia Mwiti huko. Ulikuwa unaniambia Mwiti huko kuja nikubaie pombe. Ah, nakwambia hizo enzi. Ndio hiyo story. Nakutumia hapo dhao ununue nyama. Nakutumia hapo dhao kwa hii nini. Yeah, nakwambia umenikumbusha hizo enzi. Hata baadhi hata namba yako. Imagine hata sijaisave, acha nichukue ni save saa hii. Ya, unaishingi wapi? Unaishingi wapi?
Mali best yake alikuwa anaishi kitambo.
Nani huyo?
Mwenye tuliendaka matanga yake huko.
Nani? Hebu niambie
Mwenye tulienda na matanga yake.
Kasarani.
Unakumbuka mahali nikikutana na wewe kwa matanga
Oh, Ruaka. Oh, okay. Uko Ruaka ndo naishi. Ah, ni sawa basi.
Huku chini.
Naweza kuja next week tuende club. Oh, XO, ni XO ama OX? XO, tutaenda XO. Ya, sasa naweza ndakupigia.
Usikute.
Acha sasa nikubaie food alafu nikupigie. Saki Evans. Evans unakaa kuwa na game, unakaa kuwa mromantic. Unajua hivyo.
Hebu toka kwa hii live, toka.
Unakaa acha nishuke, but unakaa kuwa mromantic haki. Acha nishuke Evans.
Unataka ni trend.
Aya, nakutumia dhau utoke zero basi.
Umetoka sawa.
Aya. Love you baby.
Sawa.
Take care. Good night, baby.
Good night, good night.
Bye bye. Aki huyu. Aki huyu ananimaliza. Gosh.
But mlikuwa kati ya wangapi hapa?
Wacha nishuke.
Si nimekuonanga na watatu.
Hebu chunga nishuke nisikutumie 20K nikicheka cheka. Hebu acha nikutumie dhao. Acha nishuke. Unajua mapenzi na guzaka pale pengine usikia nimetuma 20K. Dakika moja.
Wow, guys, thank you for the gift. Mnaweza ni gift. Niko na deni ya 8K, si munisaidie. Eh? Kila mtu atume dhao dhao kwa hiyo namba. Mwiti ashaanza. Eh. Nachanga deni. Harakisheni, teke teke. Popular, thank you so much. And I promise me and you, you will be my friend till, yani wakati hata mabeshte wangu wamenitoroka, familia yangu wamenitoroka, umekuja ukasimama tu. Umejaribu hata kidogo, hata kama ni kidogo manze. Popular ndiye amenisave manze, mumfollow. Popular amenisave big time. Yeye tu peke yake. Yeye tu. Saa hii sitaki kuona hizo masura zingine. Sitaki. Mnanipigia simu kumbe ni content ili nyinyi mpate mapesa. Hakuna, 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 hakuna. Up Cindy, Cindy ni nani? Anatokanga wapi? Anafanya nini? Ha? Anafanyanga nini? Ha? Anaishi wapi? Yeye ni wakina nani? Nitajie jina Cindy. Moderator, ukiona mtu yote anaandika hiyo jina ya huyo dem, block. Walai Mwiti amenitumia dhao. Mwiti, thank you. Mwiti, thank you. Yeah. Teke teke guys. Eh? Kawera, I am Mwiti's husband from today. Baby. Naona Kawera atite Kawera typing adili. Ata reverse, ana reverse aje nishakulwa na Fuliza. Ati baby. Hey! We. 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 Sitaki kucharazwa hii TikTok. Mind your business. Hebu nitumie dhao. Kila mtu akinitumia dhao watu 8, nitamaliza hiyo deni niwalipe saa hii. Harakisheni sana. Eh. Si mumechangia the wrong people. Munipe 8K by before saa 8. Siitishi kitu kubwa. 8000 ni kitu ya kwenda uchambe nayo mtu. Eh? So tuko watu 14, tutakuwa tumefika. By the guy who feels sister yake akiwa kwa shida. The way you guy, no, mi sitaki, sina sister TikTok guys. Hey. Yaani mtu anaweza changia mtu na mimi niko hata bangles zangu nilikuwa nimeweka kwa mfuko ndio hizi. Si ndio hizi? Hata sijaingiza kwani. Alafu mtu anakuja ananiambia hapo Mwiti. We koma. Mwiti atanichekesha hapa sitaki. Alafu saa hii nimetoka ndio TikToker mwingine ananipigia. Evans, bili yako ni ngapi nikutumie? Mwambie kana pesa yako. Yunia. Yunia bu kila mtu Yunia dhao, Miss Joy dhao, Linyambu dhao, nani akiweka dhao, nani anaweka dhao ama 2000 Winter Bunny dhao, huh? Chiri dhao hapo Mwiti no. Aenda fungue live. 2K na Lux 5000. Lux si mtu wa kutuma dhao. Lux dhao dhao dhao. Just need 8000. Ni refund nikuwe na akili imepungua kidogo. Nianze kupanda. Uniweze kupiga no Evans please. Ikue hivyo please. Utaona records ingine usipige sawa. Ah, msitume. Sitaki mtu anikorekodi ati nachanga. No. No, if you feel like you are my friend. Ako wapi? Ako wapi?
Nikuje. Unaendaje na unani? Unioni? Si uningoje nikuje hata nikae hapo. Sawa. Nitamcall.
Nasema nakutumia namba yako.
Najua nimesikia na wewe pia usikie zenye nasema. Wewe sasa unaambia watu.
Semaje? Nasema.
Nataka kumuona mara moja.
Ah, sawa, ngojea basi ni mute.
Sasa unaona, hawa ndio watu wenye nilikuwa niende nayo ni at least tuwatch na wao mpira. Una watch
Yaani
Ilikuwa tu watch mpira wakiwa anakaa left, mimi nakaa like I just wanted.
hiyo imekuramba, hiyo huwezi pata.
Alafu
Hiyo imekuramba hiyo.
polisi
Imekuramba next time. Next time, next time, next time.
kuna bwana steward. Savi yako. Savi.
Unasema?
Savi yako wapi?
Savi ameshatoka, alitoka kama kunanyesha. Alishaenda.
Na Pamela.
Ati?
Haya. Pamela.
Mama ameenda tu sahi.
Oh, wewe ndio umebaki.
Eh, nilikuwa nabaki juu sijakula vile nilikula jana. Nataka kula mwanzo then nitoke.
Ona tu venye hao wasichana.
Wewe piga story, acha ni mute.
Lakini shetani akikuinamia kwa kitu surely. Niko sell.
Arsenal imegongwa 1. Draw. Draw.
Arsenal inatoka draw na Man U, team weak. Timu ya wanyonge. Timu ya mademu.
Timu ya mademu. Cheki tu.
Acha ni mute.
Wow. Tuko friends. Guys, kama unataka ni plug. Nataka nikuplug na mali safi kama huyu. Nipigie, unanipigia tu simu.
Enda home, enda home, enda home. Enda home, huwezi mpata. Enda home. Sasa ona vile umeruka kipetero, sasa umeruka.
No, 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 bado niko huko. Huko Mungu mpaka milele. Kufa kupona. Kufa kupona.
AirPods zangu ziko
Wameweka earphone. Sasa hatutasengenya. Wameweka earphone kwa masikio.
Niye ndo ameweka, si mimi.
Wameweka earphone kwa masikio zao sasa. Na nika moja ndiye ako nayo, moja mtu mwingine ako nayo, anasema tu wacha nisikie. Pea Moel moja nimsalimie. Guys, follow my guest. Koro wanafunga TV kwa nini?
Amki. Mwambie aongee.
Mambo, ukoaje? I'm sorry, nilikuwa ni nini? Nilikuwa nikuje but CIDs wakanikujia. So CIDs kunikujia wana time tu mpira inaisha pap ndio wakani release kutoka kwa sasa ex convict.
CID walimkujia, sikia Evans anadanganya.
CID walisikia leo na naenda kukutana na watu wazuri wazuri, CID wakakaa pingu pa. Nikakaa kwa makojo. My friend, huko ndani kuna makojo.
CID.